Halmashauri ya bandari nchini imethibitisha kwamba wafanyikazi na wahudumu wake 7 wanaugua virusi vya Corona baada ya wengine wawili kuaga dunia. Idadi hii imethibitishwa huku kaunti ya Mombasa ikiandikisha visa 34 vya maambukizi ya virusi hivyo. Na kama anavyotuarifu Francis Mtalaki, serikali inatarajia kuanza kuwapima mara moja wafanyikazi wote katika bandari hiyo.
Kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, kaimu mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya bandari Mhandisi Rashid Salim amevunja kimya chake kuhusu hali halisi bandarini. Kwenye taarifa hiyo, visa 7 kati ya 34 vilivyoripotiwa mjini Mombasa vinawahusisha wanaofanya kazi katika bandari ya Mombasa. Kati ya wagonjwa hao, 4 ni wafanyikazi wa halmashauri, huku watatu wakiwa wanakandarasi wa kufanya usafi. Taarifa za hali katika bandari zilizidisha hofu baada ya watu wawili kati yao kuaga dunia.
Tunawapa Kenya Ports Authority siku 3, ikiwa hawatatekeleza yale ambayo tumewaandikia na yale ambayo tumesema sahihi, hakutakuwa na Kenya kazi Kenya Ports Authority.
Hata hivyo, kaimu mkurugenzi mkuu Rashid Salim amekariri kuwa wanajitahidi kadri wawezavyo kudhibiti kusambaa kwa virusi vya Corona na kuwa bandari ya Mombasa ikiwa mojawapo ya vitengo muhimu vya uchumi na maisha ya kila siku, vifaa vya kujikinga pamoja na kanuni zilizotolewa na serikali zinafuatwa. Kufikia sasa, walio na umri wa miaka 58 na zaidi wamearifiwa kukaa nyumbani pamoja na wale walio na matatizo ya kiafya. Lakini sasa chama cha maakuli kinasisitiza haja ya usimamizi wa halmashauri hiyo kujipanga zaidi.
Tuko na njia mbadala ya kuweza mfanyikazi aende mpaka mahali pake au kwa supervisor wake aweze kurekodiwa kwamba ameingia kazini na aweze kurekod kwamba ametoka kazini. Na Kenya Ports Authority Management hawataki kuelewa kwa sababu hawaangalii hili jambo kwa njia ya kikorona, wanaangalia hili jambo kwa njia ya management systems.
Ni jambo ambalo limeonekana kushinikiza hatua ya serikali kukabiliana na kusambaa zaidi kwa virusi hivi, Wizara ya Afya ikitangaza kusambazwa kwa vifaa 1000 vya kupima kwa bandari ya Mombasa kusaidia katika kufanya vipimo. Kando na haya, bandari ya Mombasa kupitia kamati ya COVID-19 iliyoundwa na kaimu mkurugenzi mkuu Rashid Salim imeweka sehemu 107 za kunawa mikono, wafanyakazi kuvaa barakoa pamoja na kuhakikisha kuwa wameheshimu mita 1 kati yao wakiwa kazini. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.